Toka Talent Online TV, hii ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza unapata fursa ya kupitia chaneli hii, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification. Of course, this is how we do. Tunafahamu kwamba tuna dawati letu la michezo ambalo ni Talent Sport. Kila siku tunahakikisha kukuletea kila kitu ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia. Kwa hiyo tunaamua kwamba tunakuletea update mbali mbali. Leo kutoka Jangwani tuna taarifa kwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera Mkongomani, ambapo tunaambiwa katika kuelekea mchezo wao wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera juzi Jumamosi alitumia takribani dakika 50 kwa ajili ya kuwapa mbinu za ufungaji wa mabao washambuliaji wake. Thank you Saboso JR ukiwa ni CEO kunifanya mimi kusikika ndani ya studio zote. Of course tunaendelea na tunaambiwa kwamba Yanga inatarajiwa kuvaana na Zesco United katika mchezo wa raundi ya kwanza Septemba 13 hadi 15 mwaka huu, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Timu hiyo tayari imepoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu bara TPL iliyochezwa wiki iliyopita baada ya kukubali kufungwa na JKT Tanzania bao 1-0, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini akizungumza na Champion Jumatatu, Zahera alisema nguvu na akili zote amezielekeza kwenye safu ya ufungaji ama ushambuliaji ambayo juzi alitumia dakika 50 kwa ajili ya kuwapa program maalum washambuliaji wake David Molinga aka Falcao, Juma Balinya, Sadney Urikhob na Maybin Kalengo. Zahera alisema program hiyo alifanya kwenye mazoezi ya asubuhi yaliyofanyika kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini, Dar es Salaam. Pia aliongezea kuwa lengo ni kuona washambuliaji hao wanafunga mabao katika michezo ijayo ya ligi na michuano ya kimataifa ya ambayo timu hiyo inaweza kushiriki kwa hivi sasa. Lakini anasema hii ni nukuu ya maneno ya Mwinyi Zahera, anasema bado hakujawa na muunganiko mzuri wa washambuliaji wangu katika kikosi changu hiki kinachojiandaa na mchezo wa CAF dhidi ya Zesco ya Zambia. Lakini pia akaendelea kusema kuwa katika kuhakikisha washambuliaji wangu wanatengeneza muunganiko, nimeona nitumie dakika 50 pekee kwa kuwapa program maalum ya jinsi ya kufunga mabao. Anamalizia kwa kusema kuwa ni matarajio yangu kuona washambuliaji wangu wakishika mafunzo na maelekezo yangu ili kuhakikisha wanacheza kwa kuelewana na kufunga mabao mengi. Aliweza kuzungumza Mwinyi Zahera. Niseme tu hii ni Talent Online TV, lakini Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification. Niseme asante kwa CEO wangu Saboso JR kunifanya kusikika, lakini nikwambie kama bado hujapata taarifa nyingine, hakikisha kwamba unakaa karibu na sisi. Hii ni Talent Online TV. Asante.